Abakia Msekwa, Mheshimiwa Hasna Mwilima, halafu atafuatana na Dr. Sware hapa ukumbini. Dr. Husna Mwilima.
Nimepodo. Mheshimiwa Spika, nashukuru na mimi kwa kupata fursa ya kuchangia wizara hii. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwa sababu dakika ni chache, niende moja kwa moja kwenye suala la jimboni kwangu. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, ambulance ambayo imekuwa ikisaidia wananchi zaidi ya vijiji kama 25 kwenye kituo cha Ilagala imepata ajali mbaya sana. Nimepokea leo taarifa kutoka kwa Mheshimiwa DC kwamba tuombe msaada kutoka wizarani kama mtaweza kutupatia ambulance, kwa sababu ile ajali imesababisha haiwezi hata kutengenezeka. Lakini Mheshimiwa Ummy, pia niombe vile vile kama itawezekana, ulipofanya ziara uliwaahidi wananchi wa kata ya Kalia kuwapatia ambulance kwa ajili ya kituo chao cha Kalia. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo na mimi nijielekeze kwenye suala hili la COVID-19. Mheshimiwa Spika, mimi niwaombe wabunge wenzangu wote kwamba tatizo hili ni tatizo lote sisi wote wa Tanzania. Hili tatizo haliangalii dini wala haliangalii rangi wala cheo wala kabila. Tukisimama hapa tukamshambulia mkuu wa nchi kwamba yeye haonekani, anaonekana waziri mkuu na anaonekana Ummy, hebu tujiulize kwenye vita hivi, Brigadier General huwa anakaa mbele kwanza wampige yeye, alafu ndo wale wa nyuma waje? Nani atawaongoza wengine? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, anachofanya Mheshimiwa Rais, ameteua watu kwa ajili ya kumsaidia kazi. Yeye ni rais ambaye anaangaliwa nchi nzima. Anaposema waziri mkuu ndiyo amesema rais, anaposema Ummy ndiyo amesema rais. Serikali ni hiyo hiyo. Kikubwa hapa ni tuendelee kuishauri serikali wafanye nini ili maisha ya Watanzania yaendelee kuwa katika hali nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, tukisema kwamba mwenyekiti wa Chadema amezungumza ushauri ule uchukuliwe, mimi napata mashaka. Mwenyekiti ni mbunge, mbunge mwenzetu na ni kiongozi wa kambi ya upinzani ndani ya bunge letu. Kwa nini huo ushauri ameenda kuusemea da siku tatu zilizopita? Kwa nini huo ushauri hakuja kuusemea ndani ya bunge ili serikali iweze kuichukua? Tunaye Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, ndiyo mwenyekiti anayeongoza mapambano kwenye ile task force. Kwa nini tuzungumze nje? Alitaka kufanya nini ili Watanzania waone? Kwa hiyo tukizungumzia swala la siasa, CCM haitengenezi siasa, ila upinzani ndio mnaofanya siasa katika hili janga, na hili janga linamuumiza kila mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Spika, tukisimama leo hapa, kwanza tumpe pole sana Ummy kwa umri wake, kwa namna ambavyo anapambana kama mwanamke katika kusaidia Watanzania. Tumshauri Ummy afanye nini, wapi amefanya sahihi, wapi hakufanya sahihi, ili aweze kufanya sahihi. Mheshimiwa Spika, nadhani hiyo ndio itakuwa jambo la msingi. Watanzania wanatuangalia nchi nzima, wanataka kusikia wabunge tunaishauri nini serikali, sio wabunge tunaibeza vipi serikali. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri kwenye swala la mazishi. Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana. Niliona juzi DC wa Mtwara amezikwa, lakini hakuweza kufikishwa kwake. Mimi niombe kama inawezekana, kwa sababu hii sio Ebola, kama mtu anaweza akawekwa kwenye jeneza akasafirishwa akaenda kuzikwa kwenye familia yake, hata kama ni watu 5, 10, kama ambavyo wataalamu wetu wanavyoshauri. Mheshimiwa Spika, mimi naomba hilo litekelezeke. Naomba sana, kwa sababu machungu yaliyopo kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao ni namna ambayo watu wanazikwa kwenye maeneo tu tofauti na maeneo ambayo wao wanayataka. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu. Lakini ushauri wa pili, Mheshimiwa Spika, tunayo mikoa, hatuwezi kupeleka kila wilaya vifaa vya kupimia COVID. Embu Mheshimiwa Ummy, kama inawezekana, kama vifaa vinatosha, kila mkoa kwenye hospitali ile ya rufaa wapelekewe vifaa vya kupima COVID. Kwa sababu ukipeleka kwenye hospitali ya kila mkoa, Mheshimiwa Spika, mfano Kigoma pale wako mpakani, mikoa ya Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mtwara wako mipakani, wananchi wanaingia na kutoka. Na hili swala la kubeza, Kwamba mlishauri sijui mipaka ifungwe au Dar es Salaam ifungwe. Ndugu zangu, Dar es Salaam hakuna mashamba. Leo Dar es Salaam ikifungwa siku 21, chakula kinaingiaje Dar es Salaam? Watanzania hatuna utamaduni wa kuweka stoku ya chakula ndani. Tuki lockdown Watanzania hawana utaratibu wa kununua chakula wakakijaza ndani. Unamwambia kaa siku 14 ndani, anakula nini? Anakunywa nini?
Asante sana Mheshimiwa Hasna Mwilima.
Kwa hiyo lazima tuliangalie. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100% na ninaendelea kumpa na mdogo wangu.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa mchango wako mzuri sana, na hasa hili la watu kuzikwa kwenye maeneo ya wapendwa wao, kwa kweli limetutatiza na sisi kama lilivyokugusa Mheshimiwa Hasna. Kwa mbunge wetu Mchungaji Lwakatare, kwa kweli tulisimama wima kama bunge tukawaomba serikali watukubalie azikwe pale alipozikwa familia yake ambapo ime kanisa, na natumaini wamefarijika wote na precautions zote na serikali ikasimamia, na hivi sasa tunavyoongea anazikwa Mheshimiwa Ndassa na precautions zote bila kucompromise anything, lakini at least analala mahali pao. Tatizo la jambo hili kutokuangaliwa vizuri ni kwamba baadhi ya watu wengi sana hawatapelekwa hospitali kwa sababu familia inafikiria tukimpeleka mpendwa wetu ndo harudi tena. Yaani kurudi ni majaliwa kwamba kapona, lakini asipopona ndo basi. Ile fikra ya kwamba anaondoka ndo kwa heri, bora tuwe naye hapa hapa, afia hapa hapa, tumzike wenyewe. Kwa hiyo hili serikali iangalie kama kuna hali fulani ya kuweza kutake precaution, hata kama ni kwa gharama ya wafiwa, kwa maana ya kumhifadhi vizuri ili aweze kubebwa marehemu kurudishwa kwao. Hilo litatoa moyo mweupe sana kwa watu kwenda hospitali, lakini wakiamini kwamba tukimpeleka huyu ndo basi, itakuwa ni shida kubwa. Mheshimiwa Dr. Swale.